Kuna baadhi ya maamuzi yanapochukuliwa mtu anaweza akachukulia kawaida sana, lakini pindi ambapo matokeo yake yanaanza kujionyesha ndipo unapokuja kugundua wow, kumbe mtu alikuwa serious kiasi hichi. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wasichukuliwe kwa ukubwa huo ama wasizaniwe katika ukubwa huo pindi ambapo wanaenda kufanya mambo makubwa zaidi ama wanapoenda kufanya vitu vikubwa zaidi, watu wanaweza kuchukulia kawaida, ila baada ya vitu hivyo kuonekana ndipo heshima inapoanza kurudi. Mwanadada Zuchu ni mmoja kati ya kina dada ambao tuende mbele turudi nyuma, lazima tukubali ukweli kwamba ni mwakilishi bora kabisa wa nchi ya Tanzania katika upande wa muziki barani Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla, kwa baadhi ya mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini amekuwa ni moja kati ya mabinti ambao wanapitia changamoto kubwa sana, japo ambazo haziwezi kaathiri sana karia yake kama atakuwa imara, lakini kama atakuwa dhaifu kihisia, basi anaweza kawa na wakati mgumu sana. Ni kutokana na mvutano wa hapa na pale, mambo ya kifamilia na mambo mengine ambayo yanamuhusu kama msanii. Nikukumbushe tu hivi karibuni alipata ajali ambayo aliumia katika goti lake, lakini bado ilimfanya akaperform ama akaonyeshe kipaji chake na uwezo wake kule Nigeria katika moja ya matamasha makubwa sana yaliyofanyika huko Nigeria. Na usiku wa kuamkia leo bwana Nasib naye kafanya moja ya onyesho kubwa sana ambalo katika comments amesema huyo ni mume wa Zuchu, na nitakujia na video yake hapo baadaye kidogo ili kuelezea kiundani zaidi imekuwaje mpaka akajitambulisha rasmi. Lakini kwenye maamuzi ambayo ameamua kuyafanya Zuchu, haya yamemshtua hata Diamond mwenyewe, hajaamini mpaka anajiuliza, hivi umewezaje wewe mwanamke? Na moja kati ya sababu anasema ni kama kipindi fulani anaingia WCB alichukuliwa poa poa hivi, alichukuliwa kawaida, lakini saizi imebadilika. Kwa mfano katika double release yake imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa na mafanikio makubwa sana, tofauti na matarajio ya watu wengi sana, tofauti na matarajio ya wadau wengi wa muziki. Wengi walikuwa wanatarajia Jaro ingefanya maajabu makubwa sana, lakini la hasha, Jaro sio kitu kikubwa kilichofanyika kwa Zuchu zaidi kumzidi Fire. Fire mpaka saizi ame reach namba 1 katika iTunes charts katika nchi ya Namibia. Hii ni rekodi kubwa sana, lakini kuna rekodi nyingi sana ambazo Fire imefanya ama imevunja mpaka saizi. Sasa miongoni mwa rekodi ambazo kwa haraka haraka hapa labda naweza nikakujulisha ni hii ambayo saizi imesema kwa kwanza kwa Tanzania, chati za Tanzania ama chati za global, nikianza na za kiulimwengu katika mtandao wa YouTube, nyimbo yake ya Fire lyric video tayari imekuwa ina trend kwenye music kwa sasa. Kwa Tanzania ni namba 1, kwa Kenya ni namba 2, Uganda ni 29 na duniani kwa ujumla ni ya 91, yani globally. Lakini bado pia Zuchu ameshika chati zifuatazo katika wimbo wake huo wa Fire katika platforms mbalimbali za kununua na kuuzia mziki hapa nchini Tanzania. Fire ni namba 1 ukienda kwenye Apple Music Tanzania, lakini pia ni namba 1 ukienda kwenye Boomplay, lakini pia ni namba 1 ukienda YouTube na ni namba 1 ukienda Audiomack. Ni Fire hiyo hiyo, tofauti na Jaro ambao wengi mlitarajia, lakini nayo tayari ipo katika zile kwenye moja kati ya vitu ambavyo ni trending, by the way, ni nyimbo ambazo zina trend kwa sasa. Zuchu bado anatarajia kufanya moja kati ya onyesho kubwa sana United Kingdom tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, huku tayari akiendelea kufikisha pia rekodi tofauti tofauti, huku pia ile debut zake zimekuwa namba 10 katika Boomplay, akiwa ni artist ambaye ana rank katika Afrika. Yani ukiangalia mkusanyiko wa nyimbo ambazo amezitoa na streams zake, anakuwa kwenye orodha ya top 10 ya wasanii ambao wamefuatiliwa zaidi katika mtandao wa Boomplay, huku akiwa ni only female artist in top 25, yani katika wale 25 top artist kwa Boomplay artist ndani ya renki za Kiafrika, yeye katika wale 25 wasanii wote wa juu wa 25 katika labda 100, katika 50, katika 26 hizo za juu, yeye ni mwanamke pekee anayepatikana kwenye listi hiyo kwa Afrika nzima. Utakuja kuona ni kwa namna gani imekuwa ni mafanikio makubwa sana, na anasema currently Zuchu is the most streamed female artist on Boomplay in Africa. Umeona? Kwa huyu si kwa Tanzania peke yake, ila yeye ndiye ambaye amekuwa streamed zaidi kwa wanawake barani Afrika.
Kwa wanawake yeye ndo anayeongoza akiwa katika orodha ya namba 10 pale. Anafuatiwa na Diamond, I mean akiwa chini ya Diamond Platnumz namba 8 pale kuna Last Mid namba 9 Diamond Platnumz, namba 10 Zuchu na namba 11 ni Fireboy DML. So ni hatua na ni anazidi kupeperusha bendera kabisa. Lakini pia EP yake I'm Zuchu tayari imeshaingia katika top 20 of Apple Music Album Charts za Tanzania, na hii inakuwa ni EP ambayo ina spend miaka miwili saizi katika charts, bado haijadondoshwa mpaka saizi, na mpaka Diamond Platnumz anashangaa uwezo huu, ana haki ya kushangaa kwa sababu si kitu kidogo. Huku Fire yenyewe yani wimbo wa kwanza kufikisha streams 500,000 katika Boomplay ndani ya siku mbili peke yake kwa Afrika, yani kwa Afrika Mashariki. So hii ni bado unakuja kuona hii Fire imekuwa fire kweli kweli, maana Jaro watu wengi walitazamia na kuisubiri kwa hamu sana, lakini matokeo yake imepinduka. Fire imekuja kuwa na ngoma kali kali kali. Kila mmoja hapa katika hizi nyimbo mbili anaweza kawa na nyimbo yake, lakini miongoni mwa nyimbo ambayo mimi imenigusa sana, Jaro verse ya pili, kaua sana huyu mtoto wa mama Khadija Kopa. Lakini sasa nikikuletea trendings namna zilivyokaa kwa upande wa YouTube kwa sasa, kwa yeye mwenyewe Zuchu bado namba yake, nyimbo yake ya Fire ni namba 1 on trending kwa pale YouTube, ambayo ameachia lyric video ambayo kiuhalisia si kitoto, si vibaya kumpongeza kwa hatua hii kubwa kabisa ambayo ameifikisha, ukizingatia ni mwanamke na ni mtoto wa kike ambaye anapambania ugali wake, lakini pia bado ni moja kati ya watu ambao wanapambana zaidi kukuza karia yake kwa namna yoyote ile. Tukisalia hapo hapo kwa Zuchu, mbali na kujituma lakini pia kuonyesha moyo wa bidii kwenye kazi, bado Zuchu ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiamini sana katika kazi, utunzi yuko vizuri, ukizingatia pia hajadondoka tu, katokea katika mashindano tofauti tofauti. Ukisoma historia yake, naambiwa Zuchu yeye ni moja kati ya mabinti ambao wamezaliwa ile mwezi Novemba 1993, 1993, ambako pia karia yake ilianza kuinuka zaidi mwaka 2015 baada ya kushiriki mashindano ya Techno kule Nigeria, ndipo ilipoanza kukua kabla hajawa signed na Diamond Platnumz kupitia record label ya WCB miaka ya 2019 na kuendelea kufanya vizuri zaidi mpaka saizi kuwa msanii mkubwa ndani ya kipindi kifupi sana. Inawezekana akawa ni msanii ambaye amerudisha pesa ndefu sana WCB kuliko huenda hata msanii yeyote kwa muda mfupi ambao amekuwa signed. So hii ni pongezi kwake na hongera kwa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla kwa kuendelea kumbrand. Hivyo kama anavyosema walimchukulia poa, sasa saizi heshima lazima inarudi mpaka bosi wake mwenyewe anashangaa amewezaje huyu mtoto. Nyota iking'aa imeng'aa, na Mungu akikufungulia amekufungulia. Congratulations to Zuchu na endelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini utakuwa umeelewa vyema zaidi, lakini kama una swali, maoni ama ushauri wa namna yoyote, acha comment yako hapo chini katika ulimwengu wa comment, au nenda Instagram katuandikie kupitia Hatua TV nasi tutakuta ujumbe wako. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kutufollow Instagram kama bado hujatufollow na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.